Unabii juu ya Rwanda, Kongo.
DRC na Rwanda. Unabii wa Rwanda niurudie tena. Nilisema Mungu alionyesha ya maono miezi michache iliyopita 2024. Nikaona maraisi wa Afrika Mashariki wanapanda ndege za uraisi wanakwenda mpaka Rwanda. Nikajiuliza kuna nini? Ninaona viwanja vya ndege wanatua mapresident wa Afrika Mashariki na nchi nyingine wanaenda Rwanda. Roho Mungu akaniambia mambo matatu kwa nini wamekuja. Nikaona wanakusanyika na umati wa wananchi wa Rwanda. Akaniambia tuombee ile nafasi ya Rais Paul Kagame, kwa sababu kuna jambo linakwenda kutokea nchini Rwanda baya na litalazimisha viongozi wa mataifa mengine kuingilia kati, na mambo matatu yatatakiwa. Jambo la kwanza ni faraja kwa sababu ya huzuni, na jambo la pili ni amani kwa sababu ya machafuko, na jambo la tatu ni mapatano kwa sababu ya mafarakano. Na kwenye mafarakano ndio nikasikia kuhusu Kongo. Ninaona msuguano mbaya sana kati ya Rwanda na Kongo. Watu wa Mungu, tuombee hizi nchi. Ninaona marais wakienda si kwa jambo zuri, wanapanda ndege wanaenda Rwanda, wanakusanyika na watu. Huzuni imetanda, watu wanahitaji faraja. Pana machafuko, watu wanahitaji amani. Pana mafarakano ya nchi na nchi, panahitaji mapatano. Kwa tunaona hizi nchi mbili, hasa kama Kongo imekuwa na mambo ya ugaidi na nini, serikali mashindano, lakini tutaona sana huu mwaka kwao ukiwa mgumu. Tunapaswa tuwaombee hawa watu, kwa sababu niliona upenyo wa waombaji. Tukiomba tunaweza kuepusha haya mabaya dhidi ya Kongo na Rwanda, tukaombea nchi zote zikatunzwa katika kusudi la kimungu. Amina. Kwa wale wanaotazama hii video, tunaomba, tuliomba na tunaendelea kuomba, na tuko kwenye mfungo. Tumeamua kuingia kwenye mfungo wa siku 31 kufunga kuomba, tukiombea haya yote. Kwa hiyo tunaendelea kuomba, na wewe chukua nafasi ya kuomba.